Hii yote ni jeshi ya baba. Hii yote ni jeshi ya baba. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani?
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Kiwa mama munataka nani?
Wangapi wanakaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya hapa Eldoret? Wangapi wanakaribisha naibu wa rais Martha Karua? Wangapi wanakaribisha Governor Alex Tolgos? Mheshimiwa Sally Kosgei, Peter Kenneth, Mukhisa Kituyi, Junet Mohamed, Francis Atwoli. Nikisema Azimio nijibu inawezekana. Azimio! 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 Asante. Kuna maombi maalum ya kijamii, kwa sababu sisi ni wacha Mungu na vile vile mila zetu tunazidumisha na kuziheshimu. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Rais wa tano, tusalie hali ya kusimama, Mzee James Koech atuongoze kwa maombi maalum ya kijamii. Karibu Mzee Koech, na tusalie watulivu.
Bas, akatok tugul eng kainetab Jeiso ale chamgei. Chamgei. Ara in amache kesochi baba eng kutit nebo Kalenjin asikomuch kosir ng'echeret koek president nebo mut nebo emoni. Bye bye ole bye bye. Anyiny ole anyiny. King ole king. Bye bye ole bye bye. Kongoi baba, unaenda kuongoza wakati mmoja kama rais ya nchi hii. Mwaka tarehe 9 utakuwa rais. Utakuwa rais na Martha wa Karua atakuwa mwenza wako. Asanteni sana. Asante baba. Ongo.
Asante Mzee Koech, na tupate kuketi. Asante sana. Basi wananchi wapendwa, bila kupoteza wakati, nimuombe gavana wa gatuzi la Elgeyo Marakwet, Mheshimiwa Alex Tolgos, aweze kutuongoza kwa sehemu iliyobaki ya kipindi cha ratiba. Karibu Mheshimiwa Gavana.
Bas, wananchi wa Eldoret, chamgei. Bwana asifiwe. Your Excellency, Right Honorable Raila Amolo Odinga the fifth, your deputy, Her Excellency Martha Karua, viongozi wote ambao wako hapa, wananchi wa Eldoret, chamgei. Mnakaribisha baba. Wapi mikono ya baba? Baba, sisi tunakukaribisha kwa mara ya pili tangu Azimio ianzishwe katika sehemu hii ya Eldoret. Hapa tukiwa Eldoret, tuko na watu wote kutoka sehemu hii ya North Rift pamoja na Kenya mzima. Hii ni town imesanya watu wote Na sisi ni watu tunapenda amani. Wangapi wanapenda amani? Hebu tuonyeshe baba. Na baba, tumeamua tutapiga kura tarehe 9 na tutapiga kwa amani, tuhesabu kura, baba ashinde, aende State House, sisi tuendelee na kazi. Baba, tukiwa hapa tuko na shida mingi. Baba, tuko na hospitali hapa Eldoret, Moi Teaching and Referral Hospital. Baba, tuliahidiwa kwamba itajengwa hospitali ingine, na mpaka sasa baba, hiyo ndio hospitali inaserve region yote, the whole of Nyanza, pande hii ya Rift Valley, Western mpaka kule Uganda na Sudan. Na tunaomba baba, ukiingia State House, project yako ya kwanza baba ni kutujengea hiyo hospitali ambayo tuliahidiwa. Mnasemaje watu wa Eldoret? Hapo ni sawa? Kwa hivyo baba, kabla niendelee zaidi, najua tuko na rafiki yako Menjo ambaye yeye amekushikilia hapa na yeye ndio amepanga hii mambo yote. Nataka sasa akuje ili aweze kutambua viongozi wengine kutoka sehemu hii. Mnakaribisha Menjo, mtu wa mahindi. Baba, tunashukuru bei ya ugali sasa iko sawa. Sosa imerudi haijarudi? Na kama sosa haijarudi, tuko na Munya hapa. Kabla Munya atoke, ahakikishe.
Hapa Huruma Ground tunakaribisha hao wageni wote kwa alama ya kusalamia baba. Weka mkono juu kusalamia baba. Sema Baba the fifth. Baba the fifth. Leo unajua tumelala nje miaka mingi, lakini leo tutalala ndani ndani ndani. Asanteni sana. Kabla sijanena, ninakuwa na machache, lakini kabla ya hiyo ningependa ni watambue wale viongozi ambayo tuko nao area hii. Nataka nianzie wale wapi, party officials wasimame tu, wasimame wherever they are. Party officials wa chama wherever you are. Haya, salamia salamu ya baba kwa party officials. Asanteni sana, asanteni sana. Hawa ni vyama vyote ambayo tuko naye ya Azimio. That is ODM, Jubilee, wote wako ndani, mchanganyiko maalum. Thank you very much. Where are the candidates? Candidates, mimi nataka wasimame tuwatambue. Candidates, tafadhali. Wale wote wana contest MCAs, wekeni mikono juu. Tuko na wale Rotara kutoka upande huko, Kabuonji mwenzake. Asanteni sana. Thank you, thank you. Ha? Kujeni mbele, kujeni mbele muonekane. Thank you. Kuja. Bas, bas, bas. Bas. Thank you very much. Sasa haraka haraka. Hebu tutulie tafadhali. You know we are saving on time. Mi nataka kila mmoja aseme jina tu ana pahali ana contest, sivyo? Jina tu na aende akae chini. Karibu. Sema tu jina.
Haya, haya, haya. Kwa majina ni Ramadhan Ali na contest Kiplombe Ward.
Thank you very Asante sana.
Thank you.
Hello. Kwa majina naitwa Charles Abuonji, ODM ndani ya Azimio Langas Ward. Asanteni sana.
Thank you.
Baba baba, naitwa Andrew Kabaguru, nashindania kiti cha MCA kule Kapsoya Ward na Jubilee ndani ya Azimio.
Thank you very much. Yeah.
Baba we, baba. Kwa majina mimi naitwa Richard Rotara, nimesimama na kiketi cha ODM ndani ya Azimio Kipkenyo Ward.
Thank you.
Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Mimi ndio kijana wenyu
Wakili Kimani Wanjohi, na tunasema Simba ni Simba ni Baba, karibu hapa Uasin Gishu, hapa ufeel nyumbani, tuko 50-50 hapa, tunapea baba kura 250,000 kura. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante.
Halo, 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 Azimio eh? Azimio! Kwa majina mimi naitwa Francis Muya Mwangi, baba yao ambaye ni sitting MCA Langas na tikiti ya Jubilee na still defending. Tunasema rais wetu ni nani? Raila Amolo Odinga. Turudie, rais wetu ni nani? Raila Amolo Odinga. Halo, Mungu amani awabariki.
Asante sana, thank you very much. Oh, umechelewa wapi ndugu? Haya, sema jina.
Okay, Azimio oye! Azimio oye! Kwa majina ni Desmond Omondi Otieno, MCA candidate Kapsuswa Kuinet. Mungu awabariki tukipigia Raila Amolo Odinga kura. Thank you very much.
Jina tu.
Azimio oye!
Amana rojichogo nyathi gachieng' nyako. Awuo Amana rojichogo nyathi gachieng' nyako. Awuoda Subi.
Fiesta Production.
Akeni kiche. Awuoko yugi. Ya.
Producer King DJ.
Yango molinge solo nyathi gi juri wuon ngoma kora gochoga. Yango molinge solo nyathi gi juri wuon ngoma kora gochoga.
Osiepna Raila Omino Buru kawuono asungo osiepna Raila Omino Buru kawuono asungo osiepna Mawuonyo lego chuma liet ng'ani weng'o Wuonya lego chuma liet ng'ani weng'o To ruoth oparowa to yawa ma joluo To ruoth oparowa to yawa ma joluo To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya.
Willis Misare, Principal wa Ondoseko. Aken Marembo Wuod Asumbi.
Atuoli dongora mogitero baba Karua makose kora motero baba Asani Jose kora motero baba Wuod Ugenya lelo turingo nyatieng'.
Mwalimu Filipo Dondo Wuod Kamagambo. Pwach.
Kajwang'o siba nyakwanya kwamba dongo Ramondi Raila Omino Buru kawuono asunge wuoyi Raila Omino Buru kawuono asunge wuoyi To ruoth oparowa to yawa ma jo Kenya To ruoth oparowa.
Amako Mondi ma wuod Omondi wuod Kweko Otieno.
Nyawang'aya to sekora motero baba Odiso nyawang'aya to tero baba Nyong'ora yiero osiepena ma wuod Seme Nyong'ora yiero osiepena ma wuod Seme.
A Brighton mosna Owidhi gi Kefas. Koi mosna Georgia Kabondo.
Uchila yako sekora motero baba Uchila yako sekora motero baba To edi muokra tego ni tero baba To ruoth oparowa to yawa ma jo Kenya To ruoth oparowa to yawa ma joluo Wang' ni ruoth oparou to yawa ma joluo.
Ajako Bonyo mana affirmative action. Affirmative ler.
Mawujo suba nyang'ora mojon mbadi Mawujo suba nyang'ora mojon mbadi Musa siba nyakwanya kwambo Ramondi Amilo gesa gesa nusiba nyarmbita Tukata ivu bara Amilo gesa gesa manyarmbita Alili usiba panadol peni kila marwa.
Aimosona James Wanga.
To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya To ruoth oparowa kawuono anyiso oganda Luo To ruoth oparowa kawuono anyiso oganda te.
Shitoshe Security.
To bani sudo osekora motero baba To chali ong'ondo were jakasipul Machali ong'ondo were jakasipul Makata dipo kuome betero baba Makata dipo kuome betero baba To ruoth oparowa to yawa ma jo Kenya To ruoth oparowa to yawa ma jo Kenya.
Boss mosna Omondi gi Abdi Security.
Kuome
Awinjo osiepne mosona Yano wuod Asumbi.
Mawuonya lego chuma liet ng'ani weng'o Wuonya lego chuma liet ng'ani weng'o Raila kik iluor ni ruoth oseko gwedhi Raila kik iluor. Karoli osiep osekora motero baba Peter Kenneth osiepna wetero baba Kata Kalonzo osiepna mawuoyo kamba Martha Karua osiepna to Mama Azimio Martha Karua lelo ni Mama Azimio Sabina Chege osekora motero baba To ruoth oparowa to yawa ma jo Kenya To ruoth ogwedhowa to yawa ma jo Kenya To ruoth oparou to yawa ma jo Kenya.
Dr. Brighton Ochieng wuok Kanyabala.
Charity Ngilu osekora Honorable Pamela Imosona Min Mandela. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. Aodongo Swagi Mosona Fredi Kadongo. Yango molinge solo nyathi gi juri wuon ngoma kora gochoga. Yango molinge solo nyathi gi juri wuon ngoma kora gochoga. Ani kwecho linge solo nyathi gi mazi wuon ngoma kora gochoga. Angoma thumola kawuono sungo osiepna. Jangoma thumo jonya kawuono sungo osiepna. Raila Omino Buru kawuono sungo osiepna. Raila Omino Buru kawuono sungo osiepna. Mawuonye lego chuma liet ng'ani weng'o. Wuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. To ruoth oparowa, to yawa ma joluo. To ruoth oparowa, to yawa ma joluo. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. Jojo wango sekora motero baba. Robert Nyasuna totero baba. Magar Madhero sekora motero baba. Tukato gindo tipo betero baba. Keni kicho osiepna tero baba. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. Joluo to kik uluor, e ruoth oseko parowa. To wang'i kik waluor, e ruoth oseko parowa. Pamela akon mama mono Florida ni jogitero baba. Azimio la Umoja inawezekana. Joma Bay osekora motero baba. Josiaya duto osekora motero baba. Jomigori osekora motero baba. To yawa ma Kisumo nyaka yo Kondele. To wang'i kik waluor. Yeah.
Nani amekula mahindi?
To wang'i kik waluor.
Nani amekula mbolea?
E ruoth oseko parowa.
Nani amekula mashamba? Nani ana ufisadi? Nani amehujumu uchumi wa Kenya? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Bas, tumeelewana. Tumeelewana ama tujaelewana? Sasa nataka kualika. Haya, sasa nataka kuita mzee ambaye anaitwa Aligula. Aligula iko hapa ili ahakikishie watu mambo iko namna gani. Karibu mzee. Asante sana mzee, karibu. Karibu sana.
Aligula! Muko wapi? Si munalia? Hakuna ugali. Nani alikula masto? Your Excellency sir, kwa heshima yote, na mama mother na waheshimiwa walioko hapa na kila mtu, karibuni. Wananchi, Azimio. Kwa majina naitwa Patricia Pwai, natoka baada wa Siwa. Nimeokoka. Neno la Mungu inanisukuma kila siku. Kwa 24 hours Mungu ni mlinzi wangu. Mnasikia? Wengi Uasin Gishu mnajua mimi. Mimi ni mzee, sitaki uongo. Huyu kijana tangu 1992 aliunda pesa bandia.
Wakati alikuwa mtoto namna hii 1973 74, wakati akisoma banda la ziwa anaitwa Kerotet, alikuwa mwizi sugu ya raba na kalamu. Ya tatu, kama ilikuwa bana baba 1995 serikali ya Moi KANU ilikuwa imeanguka. Kweli uongo baba? Baba aliokoa. Nchi ilikuwa imekataliwa na IMF na World Bank kwa ajili ya pesa ya huyu kijana aliiba. Huyu kijana, mimi ni Mnandi asili. Hawa ni mji wa Kale na kabila yote wa Kenya wako hapa. Na mimi nataka hakikishia baba leo na dunia mzima ya kwamba hata president yetu mtukufu Rais Kenyatta na mama yake Ngina ya kwamba wazee wa Kinandi hawajui Ruto alitoka wapi.
Chanzi sana. Chanzi sana. Chanzi sana. Chanzi sana.
Your Excellency sir, Ruto hapana Mnandi. Musikie leo ninapozungumza hapa, ameingiza watoto wetu kina Henry Rotich alisoma Harvard University kwa masaibu ile hapana onekana. Digirii ya Harvard ya Henry Rotich, Minister wa Finance, imetupwa kwa rubbish pit. Hajulikani alisoma kwa ajili alitumia kuiba pesa ya nchi. Na nyinyi wananchi watukufu wa Kenya, vijana kwa kina mama, mjihadhari jameni, msilale nyumba ya wahuni.
Chanzi sana.
Nyumba ni kwa baba na mama peke yake, msiingie nyumba ya wahuni. Juzi hata mbeleni akiwa mtoto yule baba alimutigilia, alimuchapa, alipiga baba yake. Baba amepiga kina waheshimiwa marehemu Jasire. Juzi naita Eugene mama alipoenda Ulaya anatangaza mwili ya mama yule alituzaa. Mwili wa mama labda mwenda wazimu aseme au mnyama yule amezungumza msituni, sio mtu iko ajili tu mama nasema mama. Kweli uongo? Baba, nataka ambia wewe ya kwamba kigeti ni yako. Baba yako alisema 62 Kenyatta tosha. Juzi wewe uliona msukosuko, KANU imetunyanyasa, ukasema Kibaki tosha. Sasa jameni, Uhuru mwenyewe amesema Raila tosha. Sisi kwa nchi hii tangu Kenyatta achukue usukani 2013 hatujasikia mtu amepotea amenyongwa na Kenyatta, hatujamwaga damu. Jameni, huyu kijana anapiga kifua. Huyu mama kijana we, kweli anapiga kifua, anatakia nini nyinyi? 2017 akasema, akazunguka North Rift na makansela na masenators na magavana wa North Rift, akasema msipande mahindi. Alisema msipande mahindi, panda avocado.
Alisema mlifanya agreement na serikali ndio mupande mahindi. Ni ajabu saa hii yeye analia, anasema ati ako na hasira, watu iko na njaa, iko na tabu, na yeye ni tabu number 1. Yeah? Juzi anakimbia Mombasa. Yeye ni squatter kutoka Uasin Gishu, squatter pande wa Elgeyo Marakwet hapo, shamba ya Jagir, squatter pande wa Narok, shamba ya yule vice president wa tatu, squatter pande wa Laikipia, ako squatter pande wa Taita Taveta. Sasa atasolve tabu yenu au yeye ni squatter kwanza? Nani squatter number 1? Nani squatter number 1? Ataweza kusaidia nyinyi? Atawasaidia kweli? Jameni, mimi ni mzee wa mwaka 81. Karibu nasema najua kutoka pahali. Wakati nililia 2015, nikasema ya kwamba heri kukufa kuliko kuishi Kenya. Kwa mkutano wa maseneta saba ukumbi wa Eldoret, nilisema na sababu. Mnasikia? Niliona vile huyu kijana anapopeleka nchi, anapodanganya president, mpaka sasa nchi tuko namna hii. Poleni wananchi, mtulie, wale watakuja kuwasaidia ni baba na mama, hakuna mwingine. Thank you.
Wakenya mko aje? Vijana madokindo.
Eldoret oye! Huyu mzee ni shujaa ama sio shujaa? Huyu ni shujaa, sio shujaa? Sasa nataka kumwalika msichana ambaye ameimbia baba, anaitwa Sylvia Kenei. Wacha aje aimbe kidogo ili watu wasikie.
Tunakuja na baba na mama. Raila, Raila, Rarua ufisadi. Rarua ufisadi. Raila rarua kityo. Rarua ufisadi. Raila rarua kityo. Rarua ukabila. Raila rarua kityo. Rarua ukabila. Raila rarua kityo. Raila one with Kenya. Raila rarua kityo. Raila one with Kenya. Raila rarua kityo. Raila jamii Kalenjin. Raila rarua kityo. Raila jamii Kalenjin. Raila rarua kityo. Raila kizazi tugul. Raila rarua kityo. Raila to State House. Baba the Fifth. Kemoi kitatarajiwa kwenye tango. Njoo uokoe Kenya. Raila rarua kityo. Njoo uokoe Kenya. Raila rarua kityo. Okoa uchumi yetu. Raila rarua kityo. Okoa uchumi yetu. Raila rarua kityo. Wakenya wakuhitaji. Raila rarua kityo. Wakenya wakuhitaji. Raila rarua kityo. Kenya wanakuamini. Raila rarua kityo. Kenya wanakuamini. Raila rarua kityo. Rarua ufisadi. Raila rarua kityo. Rarua ufisadi. Raila rarua ukabila.
Haya.
Rarua ukabila. Raila rarua kityo.
Haya. Utarudi tena na nitakuita. Haya, Eldoret oye! Eldoret oye! Sasa nataka kumwalika mkimbiaji athlete kubwa anaitwa Ezekiel Kipkemboi, yuko wapi? Njoo usalimie watu.
Demokrasia ulileta. Raila.
Habari yenu? Mimi nimekuja hapa kama last born wa baba. Kwa majina naitwa Ezekiel Kemboi Amolo. Sasa mkiona niko hapa, maswala ya vijana itashughulikia. Hamtakuwa mnapiga simu.
Mimi mwenyewe nitakuwa nyumbani, mimi nitakaribisha nyumbani. Aya, kiyo sama kityo ngebirchi baba, kongoi.
Hautaki kucheza leo? Baadaye. Haya. Haya, Eldoret oye! Sasa nataka, wangapi wanataka kusikia sauti ya baba? Nione kwa mkono hapa. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Haya, nimesikia. Eldoret oye! Eldoret TV. Eldoret Tialala. Mimi nasema hivi kwanza. Hapa Eldoret na hapa Uasin Gishu na hapa Trans Nzoia ndio inafaa walishe wa Kenya huko Nairobi. Si namna hiyo? Lakini hapa mambo ya mahindi imekwisha, mambo ya mbolea imekwisha, watu wa hapa wamefanya wakuwe maskini. Si namna hiyo? Watu wa hapa wamefanya maskini ama hawajafanya maskini? Lazima serikali ya baba na Azimio na serikali ya baba na mama warekebishe hapa Uasin Gishu, watu wakuwe tajiri tena vile walikuwa. Watu wa Uasin Gishu hawajakuwa maskini kwa hii miaka 10 kushinda miaka yoyote. Hii miaka 10 wamefanya maskini, si namna hiyo? Si mnawajua wale wamefanya hii maskini? Si ni watu ya hapa tu. Hawa ndio wamekula mahindi, hawa ndio wamekula mbolea, hawa ndio wamekula kila kitu na maji hata ya Garor na Morer. Ya pili, mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba sisi Azimio ni watu ya kupenda amani. Tunataka Wakenya waishi pamoja kwa amani. Tunataka Wakenya watengamane, kila mtu aishi popote. Vile mimi naishi huko Migori, nimechaguliwa huko Migori. Lakini hatuwezi kubali vitisho. Umesikia hiyo? Hatuwezi kubali Wakenya wengine kutishwa. Miaka za kutisha Wakenya imeisha. Wakenya sasa wameerevuka, wako na katiba mpya, wako na institutions ambazo zinafanya kazi. Hakuna Mkenya atatishwa na Mkenya yote ataishi pale anataka. Ya mwisho, jana nimesikia mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huko kwetu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua, mimi nauliza nyinyi watu wa Eldoret kwanza. Mtu ambaye ako serious anataka kuwa rais ya Kenya, anaweza chukua Rigathi Gachagua kama running mate yake? Anaweza chukua Rigathi Gachagua? Jana mimi nasikia ati anasema ati Uhuru Kenyatta anataka kuua, sijui vile baba yake ameua, sijui JM Kariuki, sijui nini. Mimi nataka kuambia nikiwa hapa Eldoret, Rigathi Gachagua, siku ile utaambia mimi nani ameua Yebei, nani ameua Kimei, nani ameua Msando, nani ameua Jacob Juma. Siku hiyo ndio nitajua wewe uko serious. Wacha hiyo ujinga yako bana. Siku ile utaniambia, halo, siku ile utaniambia nani ameua hao watu, ndio nitachukua wewe serious. Lakini wewe kama uko na mpango na unajificha kama mtu ambaye fisi amevaa ngozi ya kondoo, tumekuona kwa 18 kwa goal. Umesikia bwana Rigathi? Wewe ni mwizi sugu, wewe ni jambazi sugu, na juzi koti imesema urudishe milioni 200. Wewe unaweza kuwa naibu wa rais ya nchi gani wewe? Wewe mwizi sugu kama unaweza kuwa rais ya Kenya, naibu wa rais ya Kenya. Mimi nataka kusema hivi, nchi yetu inahitaji heshima. Nchi lazima iheshimiwe. Hatuwezi kuongozwa na watu kama Rigathi Gachagua, watu ambao wamepora nchi hii vile tuko sasa hivi. Kesho akichaguliwa na koti iseme afungwe miaka 30 kwa wizi, tutakuwa na naibu wa rais hapa Kenya? Tutakuwa na rais hapa Kenya? Mimi nataka kusema hawa jamaa wawache vitisho. Sisi sio watu wa kutishwa, sisi ni chuma kali, sisi ni watu wa ODM tangu zamani, mnatujua. Usituletee ujinga bana. Sasa nataka kuchukua nafasi hii sasa kukaribisha naibu wa ukweli. Unajua kuna naibu wa rais na kuna aibu wa rais. Rigathi Gachagua ni aibu wa rais. Mama subiri, nitakuita. Hapana bana, hapana. Nitakuita baada ya baba. Bana. Kuna aibu wa rais na kuna naibu wa. Sasa nataka kualika naibu wa rais wa Jamhuri wa Kenya, Mama Martha Wangari Karua. Yuko hapa.
Hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Watu wa shingo ngumu.
Asante DJ. Eldoret oye! Hamjambo. Asanteni kwa kuja kwa wingi namna hii. Mmetupatia nguvu ya kujua sisi ni washindi katika jina la Bwana. Jina yetu ni Azimio la kuunganisha Wakenya wote bila msingi wa kikabila, bila kujali hali yako ya kiuchumi au mambo ingine yote. Nia yetu ni kuhudumia Wakenya wote kwa njia ya usawa, kuona ya kwamba sheria zetu zimetumika kwa kila Mkenya kwa njia sawa. Kwa hao wapinzani wetu tunawachukua kama ndugu zetu, sababu wao ni Wakenya kama sisi. Tunawaambia tukishinda, sababu tunaona dalili na Mungu yuko mbele, tutawachunga kama Wakenya wengine. Lakini tunaonya viongozi wote tuwe waangalifu na matamshi yetu isiwe ni ya kupotosha Wakenya. Tusichochee mambo ya uchochezi ya kuleta furugu, hatutaki Kenya. Tunataka amani. Tunajua naibu wa rais wa sasa ako na walinzi askari, tuliona kwa gazeti ikisemwa na Matiang'i, zaidi ya 276, 276 police officers. Mimi nakuomba naibu wa rais, ile ofisi Mungu atanipea next week, patia. Asante. Mimi asante sana. Mimi namuomba, kama unahofia maisha ya yeyote kwa nyumba yako, tafadhali wapatie askari wa kutosha, na kama hawatoshi, wewe bado ni umeajiriwa na serikali ya Kenya, uliza uongezewe, lakini usiweke nchi kwa hali ambayo si nzuri, ukidai na unajua sio ukweli ya kwamba familia yako imo hatarini. Umekuwa unamtusi mdosi wako kwa muda mrefu na bado uko kwa serikali. Hata nimekuona ukitoka cabinet, tuliona kwa runinga wiki 3 zilizopita. Tunakuona ukienda airport kulaki mapresident wa nchi zingine kama makamu wa rais. Kama wewe huna usalama, nani Kenya atakuwa na usalama? Hakuna haja ya kuongea uongo sababu ya siasa. Sisi sote tukubali ile hawa wananchi watasema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Na tukumbuke zote, hii kura ya mwaka huu, usifikirie ni Raila na Martha wanakuomba kura peke yake. Wewe mwenyewe unajipigia kura. Ukipiga kura kwa watu waaminifu, umelinda rasilimali yako, umelinda haki yako na umelinda zile huduma utapata. Maanake hakuna huduma tunaweza pata bila pesa. Na pesa ikiwa ni ya kuporwa na wachache wajigambe ni matajiri, hatutapata afya, hatutapata elimu, Hata gharama ya maisha haiwezi ikateremka, itaendelea kufanya nini? Si wa sasa mnasema bei ya unga iko juu na pia gharama ya maisha iko wapi? Baba atakuja kukueleza mipango yake, lakini tujue adui namba moja ni ufisadi, na lazima sote tuchangie kupambana na ufisadi. Na ufisadi sio jina la mtu, sio kabila, ni mtu anachagua kuwa na tabia ya kunyanyasa walio wengi. Ya mwisho kabisa, ndugu yako ni nani? Ndugu sio yule mmetoka kwa tumbo naye peke yake. Ndugu ni yule anakutunza, analinda haki yako. Na ujue ndugu yako ya damu yako akikunyonga utakufa kama ni jabasi amekunyonga. Kwa hivyo tuwe watu wa kutofautisha ahadi za mdomo na ahadi ya kutendeka. Ahadi ya mdomo ni yenye hupeanwa na mtu ambaye hataweza kulinda rasilimali ya Kenya. Wale wataweza kulinda rasilimali ya Kenya kama Raila Amolo Odinga, ahadi yake ni ya kutimika, sababu taabu zako zimeandikwa kwa roho yake. Bila kupoteza wakati, wacha nimuitie rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Ulipanga nife imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Haya. Haya. Vijana hoye! Eldoret hoye! Wamama hai! Hey, hey. Nimeona vile mmekuja kwa fujo. Anaye macho na alafu ana sikio na watu wa Eldoret hapa Chamgei Tugul. Abandu bosi murembe. Murembe handi. Abagusi mbuya mure. Mbuya mure naende. Abagikikuyu muriega. Muriega renge. Jokayana motsaure uru. Hello. Nimeona mchanganyiko hapa.
Komoswek chekunure. Atonatoni kereiwekab sukononikab kurgoti. Atilatili temeleiwek chebo karik.
Kuna upepo mkali ambayo inavuma, imetoka mashariki kuelekea magharibi, kaskazini kuelekea kusini. Kwanza tachukua takataka yote inaitwa Kenya Kwisha na kupeleka baharini. Sasa imeanza, imebaki siku 7 peke yake. Simebaki siku 7 peke yake. Tunaenda kwa debe, tupimane na wale watu kwa uzito, sivyo? Ndio sababu nimekuja leo, nimeleta timu yetu hapa, timu ya Azimio kuja hapa Nini? Karibu. Duacha. Mama. Sawa. Wote watakuja hapa mbele. Timu hii Azimio imekuja Eldoret. Nataka kupitisha Azimio ya Eldoret. The Eldoret Resolution. Hapa hapa. Kusema ya kwamba Eldoret ni Kenya. Na kila Mkenya ako na haki ya kuja na kuishi hapa Eldoret. Na kusema na kufanya chochote vile anavyotaka bila kutisha na mtu yeyote. Ati yo kupiga kuna kwa namna hii, hama hapa wewe utaona cha mtema kuni ya nini? Tunasema hapa hapa Eldoret, wakazi wa Eldoret wana haki ya kuishi hapa na kupiga kura vile wanavyotaka kulingana na haki yao ya kidemokrasia. Hiyo iko katiba yetu. The right to vote is enshrined in our constitution, and no Kenyan should feel threatened that if he votes this way or that way, he's going to be evicted from where he lives. That will not happen. Kutoka siku ya leo mpaka tarehe 9, mpaka siku ile ya kubeba Biblia, Uhuru Kenyatta yuko in charge. Baada ya Uhuru kutoka namna hii, kama baba anabeba Biblia, mimi Raila Amolo kesho, hello, keshoe hakuna nyefu nyefu tena. Kusema nini? Hakuna.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani?
Hello, kila Mkenya tutalinda vile Martha mambo nyinyi, tutalinda kila Mkenya. Hakuna mtu ambaye atatishwa na mtu mwingine. Utaishi kwa ile kwa huru, manake wewe ni Mkenya. Sasa tayari sisi kama wanaazimio tumeshatoa manifesto yetu, tumeonyesha Wakenya kinagaubaga yale tunataka kufanya tukishika hatamu ya utawala. Tumeonyesha Wakenya dhahiri shairi ati adui wao ni watu vitu nne. Adui wa Kenya ni ngapi? Moja ni ujinga, pili ni ugonjwa, tatu ni umaskini, nne ni ufisadi. Ufisadi. Sawa sawa. Wale maadui watatu wa kwanza hatuwezi kupigana nao kabla hajaua hii wa nne hii. Maana kumekuwa na jaribio kila mara kwa mara. Tangu uhuru ipatikane mpaka sasa ni karibu miaka 60 sasa. Wale maadui watatu bado wamo. Kwa sababu ya hii wa nne ambayo iliingia. Hii inakuwa kama dudu ambaye imeingia kwenye mguu, huwezi kutembea. Inakula pale, ukijaribu namna hii unasikia kama inauma wewe, usaha inatoka. Unasikia hiyo? Kenya haiwezi kupumua kwa sababu ya hiyo ugonjwa ambao unaitwa ufisadi. Ndio sababu taifa la Kenya imebaki pale hapa. Niliwaambia watu juzi ati Kenya kimaendeleo ilikuwa ni rika ya nchi ya South Korea. South Korea 1963 uchumi yake ni ya Kenya zilikuwa yuko sawa. Kwa upande wa elimu, kwa upande wa matibabu, kwa upande ya uchumi kwa jumla, mapato ya watu, kwa upande wa ufukara au maskini, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya kilimo, Korea Kusini ilikuwa sawa na Kenya 1963. Ukienda angalia, fanya Google uangalie.
Sasa 59 years later, uchumi ya Korea imeshinda ya Kenya zaidi ya mara 40. Mara 40. Mapato ya watu kule imeshinda ya Wakenya mara 40. Kule watu walii ati bei ya unga iko juu. Hiyo ni ndoto kwao. Gharama ya maisha iko juu ni ndoto kwao. Korea Kusini sasa is no longer a developing economy. It is a first world economy. Mimi nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nilienda South Korea kutafuta msaada ya kununua vifaa vya kujenga barabara. Wakanipatia mimi dola milioni 50 ya kununua hizo vifaa. Nikanunua naye tingatinga, ile greda, ile plena, ile compactor, ile tipa, zote nikanunua, na zote zilikuwa zimetengenezwa katika Korea Kusini. Gari inaitwa Samsung, Samsung mko naye, Hyundai mko naye, Daewoo mko naye, hata hii nini hiyo simu uko naye Samsung, hata ile LG yote inatengenezwa kule Korea Kusini. Hapa katika kutengeneza sindano peke yake bado hawajaanza kutengeneza. Sasa tumesema tunataka kujenga viwanda Kenya hii. Kenya must be industrialized. Kenya must industrialize. Na tukifuata hiyo, vijana wetu wote watapata ajira. Tunaelewana vizuri? Kilimo vile vile tuta revolutionize agriculture, ili mambo hiyo ukosefu ya chakula iwe ni ndoto. Tunataka Wakenya wote wawe wanaweza kukula na kushiba kila siku, na tunaweza kufanya haya. Tuna mbinu ya kufanya haya. Ile ambayo inazuia sisi kufanya haya ni kitu inaitwa ufisadi. Ufisadi. Sasa unasikia moja ati yeye ni running mate. Tayari alishtakiwa na pesa ambayo alikuwa ameiba shilingi milioni 200 katika akaunti yake, akawa tried. Yeye ametoa ushahidi yake, mashtaka akitoa ushahidi yake. Mahakama imeamua ya kwamba jamaa kweli alikuwa ameiba hiyo pesa, na ikafreeze hiyo pesa irudi kwa umma hapo. He should be disqualified. The candidate, Mr. Ruto, should disqualify his running mate, Mr. Gachagua. We are running against convicted thieves. Convicted thieves. He's convicted. He says he's going to appeal. But as things stand today, he's convicted. Guilty as charged. Sivyo? Kwa hivyo hawa watu hawawezi kuleta mabadiliko. Wanapiga porojo, wanatusi watu, wanangoja mambo ya mauaji ili tu kujaribu kupambasha Wakenya. Lakini wao wenyewe walisema wajinga waliisha Kenya hii. Si wajinga waliisha, walisema wajinga waliisha. Waliisha, wakumbushe namna hiyo. Kwa hivyo Wakenya, nataka kuambia nyinyi ati ukombozi inakuja. Ukombozi inakuja. Mtaona mabadiliko makubwa. Siku ile ambayo tutabeba Biblia, hesabu siku 100. Mtaona mabadiliko makubwa katika taifa letu. Ndio vizuri. Tunasema nchi yetu iko katika njia panda. Njia panda kwa kimombo inaitwa at the crossroads. Njia imepanda. Kwenda kushoto au kulia. Uamuzi mpaka tufanye. Maana yake unajua ile alishindwa. Unasema ati njia mbili ilifanya fulani akapasuka msanda. Ni nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Ameshindwa. Nipate mimi mji basi. Nipate mji. Eldoret. Hiyo ni fisi. Ni fisi.
Unajua fisi alikuwa ameona nyayo ya swara. Nyayo ya swara imetembea namna hii, akaanza kufuata, ananusa, anafuata, ananusa, anafuata. Akafika mahali akakuta kama njia sasa imepanda. Nyayo zingine zimeenda kushoto, zingine zimeenda kulia. Akinusa pande hii anasikia harufu, pande hii anasikia harufu. Sasa ajue aende afuate hii au hii. Akaanza kutembea namna hii, akapasuka msanda hapa. Hello? Sasa mimi sitaki nyinyi wa Kenya mpasuke msanda. Mpaka tuamue tutaenda kulia au kushoto. Kulia ni kushoto ni ya njia ya ufisadi. Kulia ni ukombozi. Sawa sawa? Kulia ni ukombozi, kushoto ni ufisadi. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo tunataka sisi kama Wakenya mpaka tuamue tarehe 9. Ukipita kura kwa wale wengine, umechagua ufisadi. Mambo yataendelea vile iko. Things are as usual. Ukitaka ukombozi, upande gani? Upande gani? Upande gani? Upande gani? Hiyo ndio sababu mimi nimekuja hapa kuhimiza nyinyi siku ya leo tupite kauli moja kwamba sisi zote tutapiga kura kwa upande ya ukombozi, yani Azimio. Wangapi nasema namna hiyo? Nione kwa mkono. Sasa tuna launch hapa Eldoret leo, hapa the Firimbi Movement ya Eldoret. Hello? Sasa iko namna hii, iko fuliza mara mbili. Manake moja inaitwa rauka. Rauka alfajiri kwenda piga kura. Mwingine ya mwizi. Ati mwizi huyo huyo, mwizi huyo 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 huyo, mwizi mwizi mwizi. Sasa nianze kwanza ni ya mwizi. Ya mwizi inaenda namna hii. Hello? Sasa ile ya kuamsha watu waende kupiga kura. Hii inakuwa namna hii.
Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba.
Hello? Hello? Sasa ukibaliana sisi sasa nataka uinue mkono juu. Kila mmoja inue mkono juu. Alafu fuata. Mimi Mkenya halisi naishi hapa Eldoret, na hapa ya kwamba tarehe 9 Mwezi wa Agosti nitapiga kura kwa Rauka Movement na kupinga ufisadi. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya, Eldoret oye! Eldoret oye! Mmesikia vile baba amesema? Amesema ataboresha afya. Si amesema namna hiyo? Analete Baba Care. Semeni Baba Care. Na wale wengine wanalete wizi care. Munataka Baba Care ama wizi care? Munataka Baba Care ama wizi care? Sasa nataka kumwalika hapa, ni pahali pa kilimo. Waziri wa kilimo Mheshimiwa Peter Munya yuko hapa, ongelesha nyinyi juu ya kilimo.
Eldoret oye! Azimio! Azimio! Asanteni sana. Mimi ni kusisitisha yale baba amesema ya kwamba tutabadilisha kilimo kabisa. Tumepambana na makateo yale yako kwa kilimo, lakini hiyo kazi hatujamaliza. Tunataka mtupatie muda mwingine, patie baba 9 August ndio tupate nafasi ya kupambana na hawa wezi, tumalizane nao, mahindi ipone, wakulima wapone, kilimo iweze kuenda mbele. Na baba amesema akishaingia, ajenda yake ya kwanza ni kuteremsha cost ya kulima, kuhakikisha mbegu, kuhakikisha fertilizer na ile vitu ingine yote inatumika kwa kilimo imeteremuka bei, ndio mkulima aweze kulima zaidi. Ya pili ni kupambana na cartels, na mimi niko hapo tayari kupambana nao kama vile mmeona nikifanya. Sawa sawa, tuko tayari kwenda hiyo harakati, tuko tayari Eldoret. Na msidanganywe na watu wale wa Kenya kwisha ni kumaliza pale wamebakisha. Kama unaona mtu anakula ndamu tatu, anakunywa ndamu tatu peke yake, hata hana huruma na watoto wa Marakwet, anakula ndamu ya Nakuru, hana huruma na akina mama wa huko. Wewe unafikiria atakuwa na huruma kwako kwa sababu gani? Si aende, aende, awache kusumbua Kenya, aende, aende. Wangapi wanasema aende tarehe 9, tarehe 9, tarehe 9? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sasa nataka nimwalike Mheshimiwa Francis Atwoli.
Bas, bas. Ndugu zangu na dada zangu Eldoret, hamjambo? Hamjambo tena. Nataka kuona salamu za Raila na Martha, salamu za baba na Martha, salamu za baba na Martha. Baba, tukianza mwaka 2014 mimi nilikuwa najua nani hatakuwa president, lakini wakati huo sikujua nani atakuwa president. Wakati huo nilisema ni nani hatakuwa president, nani hatakuwa president, nani hatakuwa president wa Kenya. Basi baba, wewe ni president kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8. Wacha niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Nyinyi mnajua mimi sio mwanasiasa. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi. Na mimi mkiniona hapa Nimejaribu, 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 lakini kwa ajili ya ufisadi nimechoka. Nimechoka. Baba, nimechoka. Ukienda katika kotini za viwanda wanaonga huko, unashindwa kesi. Ukienda kwa wanapeleka kesi of court of appeal, hawa wafanyikazi hawana pesa ya kesi zao kusikizwa. Mambo ya CBA inawasumbua, hatuwezi kupata agreement. Juzi minimum wage imetangazwa na President Uhuru, minimum wage imetangazwa na President Uhuru Kenyatta. Wamekataa kuongeza hao watu mshahara. Na ndio tukasema sisi ni lazima tuende pahali sheria inatengenezewa. Na pahali sheria inatengenezewa ni hapa Raila Amolo Odinga ye na Mama Martha Karua wako. Wale wengine ni washenzi sana. Mnasikia hiyo? Kwa hivyo mimi nataka kuwauliza kitu kimoja ndugu zangu. Tukitaka kuokoa nchi hii ni lazima tarehe 9 mwezi ujao, ni wiki moja imebaki, tupige kura bila kushawishiwa. Kenya ni yetu sisi zote. Hata zile vijikaratasi wanaweka kutisha watu hapa na Kenya kwingine ni sawa. Uwe uko Kakamega, uwe uko hapa, uwe uko Kisumu, uwe uko Nakuru, Mombasa, Kilifi, Malindi, kila pahali, Kenya ni yetu sisi zote. Kenya ni yetu sisi zote. Kenya ni yetu. Kenya ni yetu sisi. Tusitishwe na msitishwe. Shenzi sana. Shenzi sana. Na mjue hivi, mnaambiwa hivi, wera ni wera, kazi ni kazi. Kazi ya wizi ni kazi. Wizi sio kazi. Wizi sio kazi. Baba, wizi sio kazi. Mwambie baba, wizi sio kazi. Shenzi sana.
Haya, Eldoret oye! Sasa nataka kumwalika Inspector General ya zamani. Hawa ndio wanajua nani anakuwa rais. Unaona pale amekaa? Anaitwa Mheshimiwa Kimaiyo.
Iko kitu moja nilisahau. Kitu moja nilisahau ni ya kwamba leo asubuhi tukiwa Nandi Hills, waziri wetu wa agriculture Mheshimiwa Bwana Munya amepiga marufuku yale mashini ya kuchuna kazi ili watoto wetu wapate ajira katika Kenya. Tumshukuru sisi zote. Salamu za Munya, salamu za Munya. Na hii habari ifike Kericho, ifike Limuru, ifike Nandi Hills na Kenya mzima, na wizi ukome. Asante.
Haya, Mheshimiwa Kimaiyo.
Haya, Azimio hoye! Azimio hoye! Baba wapi? Baba wapi? State House. Baba wapi? Asante sana. Mimi nafikiri wengi wenu mnanijua. Naitwa Daktari David Muole Kimaiyo, Inspector General wa kwanza katika taifa la Kenya. Na ukiona nimekuja hapa, najua mahali mwanga inaelekea. Mwanga inaelekea wapi? Kwa Papa. Nataka kusema hivi maneno machache mawili. Mimi nimeangalia kati ya wale wanne ambaye wanawania kiti ya urais, nikapiga turubini yote, nikaona mahali ambapo mama iko, hapo ndio rais anaenda kuchukua usukani. Wale wengine wote ni escort. Kwa hivyo mimi nimekuja kupigia baba wetu Raila Amolo Odinga kwamba sisi wote
Nani tumpigie kura wote? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Hebu tuonyeshe kwa ishara, wangapi wanaona? Wangapi? Wangapi? Asante sana. Ya pili, kama yule ambaye amesimamia usalama katika nchi hii, mtu yoyote ambaye iko kwa ofisi, maisha yake haitishwi. Yeye ako na security ya kutosha. Na mimi nataka kueleza wananchi wa Kenya, tuangalie mtu anaongea mambo kutoka kwa roho na yule anaongea mambo kutoka kwa mdomo. Msidanganywe mchana jua ikiwaka, hata kidogo msidanganywe. Ndugu wetu ambaye anagombea hiyo kiti, mimi najua yeye anakuwa namba 2, ako na security. Mimi mwenyewe nilipatia yeye, mimi mwenyewe nilipatia yeye. Kwa hivyo mambo ya watoto, mambo ya nyumbani, mambo ya mifuko, hakuna mtu ataingia hapo. So msichukue hiyo statement. Hiyo ni mambo ya uongo, mnadanganywa mchana. Msichukue hiyo. Ya mwisho nataka kusema hivi, katikati ya wakati huu mpaka tarehe 9 na baada ya hiyo, tutumishe amani. Tutumishe sisi wote amani, kwamba tukiamka alfajiri saa 12 twende moja kwa moja mpaka vituo zetu zote za kupiga kura ili tupigie Baba Raila Amolo Odinga. Mnaniunga mkono nyinyi wote? Hebu nionyeshe kwa ishara. Baba, mimi najua ukiingia sehemu hiyo ya State House, mimi wakati 2013 mambo ya ufisadi Kenya ilikuwa imekuwa chini. Mambo ya 2014 ilikuwa chini. Nilipotoka ofisi 2015 mambo ya NYS ikaingia. Mambo ya Kimwarer ikaingia. Mimi natoka Elgeyo Marakwet, mambo mahali ambapo tungefaitika kwa Kimwarer na Arror. Na kama mmoja ambaye anafanya uchunguzi investigator, mimi najua pesa ilikuliwa. Na mimi najua baba utarudisha haya. Watu wa Elgeyo Marakwet watapata maji kwa sehemu hiyo ya Kimwarer na Arror, na itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi najua Mungu iko mbele na baba atakuwa rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya. Namna hiyo, asanteni na Mungu awabariki. Asante sana.
Hello. Haya, sasa nataka kumwalika Mheshimiwa Peter Kenneth.
ALD ni nyinyi. Hebu mnionyeshe mikono ya jeshi ya baba. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Naona mko poa. Lakini mzee Atwoli amesahau kitu moja. Amesahau kuambia watu wa Sugoi wakate mi, wakate mi. Akasema ni msemee manake hata kurudi mara ya pili. Niwaambie hivi, tumetembea hii Kenya yote. Mkoa wa Pwani ni ngome ya baba. Ukambani ni ngome ya baba. Northeastern ngome ya baba. Ukiona Mama Martha, uone Munya, uone Sabina, uone mimi, ujue Mlima Kenya ni ngome ya baba. Ukienda Nairobi, ngome ya baba. Magharibi, Nyanza, na hapa je? Na hapa je? Ya pili, mumejionea utafiti na maoni. Raundi hii, round 1, baba amenyakua hii kiti. Na amechukua hii kiti na round 1. Na mimi nataka wale watu wako Huruma leo mzoee kuona uso wa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Hata sauti mzoee ya rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Ile shida inakuja ni juu ya hiyo utafiti. Tuko pamoja? Watu wanajua kiti imeenda.
Sasa makasiriko imeingia, uongo umeingia, hata udaku umeingia, ugeugeu umeingia, kuropokwa kumeingia. Tuko pamoja? Sasa mtu akijaribu kusema kutakuwa mauaji, this is cheap propaganda politics seeking sympathy to overturn the tide of opinion. Tuko pamoja? Wanataka kubadilisha maoni kwa kupata sympathy ati iko mauaji. Watoto ya Ruto ni rika ya watoto yangu. They are my kids. They are your kids. Why should they be under any danger? Why? Rigathi Gachagua hata hasai kusema yake, huyo ni suspect, huyo ni criminal. Huyo ni suspect, huyo ni criminal. Wewe angalia yeye na angalia mama. Nani anatosha? Yeye na mama. Nani anatosha? Nani anatosha? Kwa hivyo wawache uongo. Mliona mjadala alienda peke yake akakuwa namba 2. Moderator wakamwaga yeye chini. Si kweli? Ile uongo ilikuwa hapo, sijui ushuru ya mafuta ni mara 16 na ni mara 9. Anasema deni ya Kenya, deni ya Kenya ya trilioni 8. Trilioni 8. Mwenye kupeleka mswada bunge ilikuwa ni Duale. Chairman wa budget ilikuwa ni Kimani Ichung'wah. When you talk of state capture, Ruto ni mhusika mkuu. Tuko pamoja? Sasa Eldoret, tarehe 9 mimi nawasihi na waomba damothaitha, damothaitha, nikiongea na watu ya mlima, nataka kura zote mupatie Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Tuko pamoja? Watu ya mlima mko hapa? Hebu nionyesheni kidogo. Nataka muonyeshe Mama Martha. Hau neho tũrĩ. Ate hau neho na mũtikenderio guoya. Mũtikenderio kĩ? Serikali ya baba na mama itazingatia usalama wa kutosha tarehe 9.
Haya.
Kutakuwa na usalama.
Haya.
Na hii serikali ndio italeta bei ya chakula chini, si ingine, ni hii. Sasa Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa nataka kumwalika Mheshimiwa Sabina Chege kwa dakika kidogo.
Haya, Eldoret hai. Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio! Azimio! Munapenda baba hivyo? Kama unapenda baba acha nione mkono juu. Nataka niwasalimu Chamge. Aha, Muriega. Mrembe Vosi. Ni gani ingine untie? Si ndio? Kenya yote iko hapa. Sisi tunaitwa Azimio la Umoja kwa sababu tunataka Wakenya wote wakae pamoja. Na ndio umeona tumeshikana na Baba Raila Amolo na Martha Wangari, na tunasema form ni baba na baba na. Mimi mwenyewe sijaipigia baba kura, lakini nimekuja kuambia watu wa Eldoret tarehe 9 mimi Sabina Chege na marafiki wangu wote na watu wa mlima tumesema rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Nyinyi hapa Eldoret mnasemaje? Raila? Wacha tuone mikono wa Kenya waone Raila Amolo Odinga. Kisha nataka kuwauliza swali watu wa Eldoret. Nyinyi ndio mlipigia Uhuru Kenyatta kura na mkampatia huyo jamaa mwingine. Na kwa nini anaturingia ni kama kura zake zilikuwa zake? Si kura yake ilikuwa ni moja tu. Hebu muonyesheni nyinyi ndio mlipigia Uhuru kura. Na kisha nimwambie, heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Yeye mwenyewe amekosa heshima kwa rais. Kulikuwa na wanaume wengi katika nchi ya Kenya Ambao wangekuwa makamu wa rais. Lakini ile heshima rais alikuwa nayo akampatia hiyo kiti. Badala ya kuja kuwatetea nyinyi watu hapa Eldoret, walienda kujaza tumbo zao. Kisha sasa anaanza vitisho. Nataka kumwambia amesikia hata maneno ya Gachagua. Vile Gachagua anaongelesha rais, ajue ukiona cha mwenzako cha nywele watia ma, si ndio? Kama Gachagua anakosea rais ambaye yuko hapa saa hii heshima, na yeye akiingia kwa kiti anaweza pata heshima. Na Mungu hawezi kukubali, kwa sababu tumesema Gachagua hata sio COVID, huyo ni mkora kabisa. Na nataka kuuliza Eldoret, nyinyi mnataka kuchagua wale ambao wataangalia mali yenu ama mnataka kuchagua wezi? Mnataka kuchagua nani? Nani atachunga mali ya watu wa Kenya? Nani anatuletea Baba Care? Nani anachunga vijana wetu? Nani anatachunga wamama hata single ladies? Nani atachunga uchumi wa nchi ya Kenya? Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba kwa heshima, tarehe 9 tuamke mapema, na hakuna mtu ambaye atafukuzwa hapa. Tuseme Eldoret is ours, nobody can tunya us. Sawa sawa. Mutalinda kura ya baba na mama, mtaamka asubuhi na mapema, tuseme ni Raila Amolo Haya, tuone kura za Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Asanteni sana.
Haya, naomba tafadhali tufupishe. Sasa nataka kualika Waziri Dr. Sally Kosgei.
Raila Karua Raila Walwe Kenya, Raila Karua Gitio, Raila Walwe Kenya, Raila Karua Gitio, Raila Jamii Kalenjin, Raila Karua Gitio, Raila Jamii Kalenjin, Raila Karua Gitio.
Eldoret hamjambo. Hamjambo tena. Muriega. Nyikwara Ramogi untie. Ungima. Ber ahinya. Bandu baruhia muri hano. Muri balamu. Burai sana, asante. Kalenjin, ochamegei? Chamegei koroni? Mi komie koroni? Kolia sikele aje kokikeku dark spot. Election ikifika tunasikia Eldoret ndio ina shida. Hatutaki hiyo label tena. Msitishe watu na ndugu zetu, hapa ni kwenu. Some of you are third generation, fourth generation, nyumbani ndio hapa. Msitishwe. Mnatishwa na nani? Kenya huru, kaeni hapa. Na wale ndugu zangu ambao wanaongea ile lugha ya mamangu, mato mubi mato gany keboisien nok sikelen yach biikab Kalenjin kokesie ongesie no ngele no kaokase. Leo hii tumemsikiza baba, tumetoa azimio, sio? Mtabadilisha nia. Mimi sibanduki, nyinyi mtabanduka. Kwa hivyo sisi hatubanduki. Eldoret ni Azimio. Wacha waseme, watasema, watachoka. Sisi tunajua hapa sisi ni Azimio. Na kwa sababu hiyo msipoteze kura. Vijana, chungeni kura zetu tarehe 9 zihesabiwe vizuri. Nimesikia mkisema mambo ya wezi wengi kule, wasituibie kura, wamezoea kuiba sana. Tunataka hizo kura, mzee aingie, president wetu, tuende tupate free education, Baba Care, agriculture mzuri. Asanteni sana.
Haya, halo. Kwa wageni wa nje namaliza na Dr. Mukhisa Kituyi. Na Daktari Mukhisa Kituyi yuko hapa na Fred Gumo.
Niliuliza Samoei Ruto rafiki zake akina nani, alipotaja majina yao ilikuwa aibu kubwa. Mbele yake Rigathi Gachagua, nyuma yake kijana Sudi, Ruto katikati, Wetangula upande, na Katiti Masi kanashangilia. Wananchi wa Eldoret, hamjambo?
Yangu mawili mafupi sana. Jambo la kwanza ni changamoto kwake William Samoei Ruto. Ruto is an important national leader. Matamshi yake hata ikiwa ya accidental inaweza kufuatiliwa na watu wengine kijinga. Mimi nimetembea na Raila Odinga Tononoka Mombasa, akasema kila Mkenya ana haki ya kuishi pale popote. Juzi tumekuwa Nakuru, amesema kila Mkenya ana haki ya kuishi pale popote. Tukiwa Kisumu amesema hayo hayo. Tukiwa Bungoma amesema hayo hayo. Sijawahi kusikia William Ruto akiwa Rift Valley akisema kila Mkenya ana haki ya kuishi pale popote. La pili ni hili. Mimi msomi nilijiuliza kuna ugonjwa gani mtu anakuwa na wasiwasi wakati wote, anakuwa aggressive, anafikiria kila mtu anataka kumuua yeye, anafikiria ulimwengu wote unataka yeye aanguke, anafikiria kila kitu kinataka kuua watoto wake. Ukigoogle itakwambia inaitwa ugonjwa wa schizophrenia. Pengine mwenzetu anahitaji maombi na dawa, sio kulaumiwa.
Haya, mkuje pamoja. Dakika moja peke yake, Mheshimiwa Fred na chairman ya Tarus pia kuja.
Haya, wananchi wa Eldoret, hamjambo? Mlibalamu. Sasa mimi nimekuja kuwauliza kitu kimoja. Mkiwa wananchi wa Eldoret ambayo mnasupport Azimio, mtakaa ngumu, mtakaa ngumu siku ya kura, mtakaa kama nani? Nyinyi kitu ni ya kwamba vile baba amewahakikishia ati muwe watu ambaye mnaweza kukaa mahali popote katika Kenya, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwatisha. Huyu jamaa ambaye anakuwa na hasira, anaongea na hasira kubwa. Kama alikuwa anakuwa na hasira kama hiyo, kwa nini hakuresign awache kiti zamani? Kwa hivyo mimi nawauliza, tutapigia Raila Amolo kura siku ya tarehe 9? Wangapi watapiga kura ya?
Haya.
Asanteni sana.
Haya, asante sana. Sasa Tarus dakika moja.
Amjambo wa Kenya, Uasin Gishu mpo? Najua mvua imekuja, lakini lazima tutumie nafasi hii ya wiki moja, tuende kila nyumba, tutafutie baba kura, tuhakikishe tumetoa yule mtu kutoka pale, ndio tuwe na amani.
Ndio.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Asante.
Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya, chairman ya boda boda.
Asante sana. Nikisema bodaboda power, mnasema power. Bodaboda power. Bodaboda power. Azimio power. Sisi wote vijana wa bodaboda, tarehe 9 tuamuke tupigie baba kuu na tubebe watu tuwapeleke wapige kura.
Haya. Asante sana. Haya.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Koros, tufunge naye.
Wapi kura ya baba, baba, baba Azimio? Ningependa kuwauliza ya kwamba tarehe 9 mupige kura na mubaki hapa nyumbani.
Asante sana.
Muko hapa nyumbani, mlizaliwa hapa, hapa ni Kenya. Asante sana.
Mheshimiwa Boaz Kaino.
Watu wa Eldoret, Azimio, Azimio yangu ni machache. Nani najua seneta yangu? Mimi natoka Elgeyo Marakwet. Nani najua seneta yangu? Juzi alisema, aliongea na President Uhuru Kenyatta, uwezo ambaye hangepata, akasema has maneno ikiharibika, kwani maneno Wakenya wako nyumba yake. Tunataka kusema kwamba Kenya ni Wakenya na kila mahali Wakenya wanaishi. Jameni, nataka kusema kitu moja.
Asante.
Mwenye alitoa, alikuwa anaongoza IPPG Kenya ni moja, sio ni nani? Ni Oginga Odinga. Mwenye kutoa section 2A ni Oginga Odinga. Mwenye kuongeza kubadilisha kwa sheria ni nani? Oginga Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8 State House.
Hello?
Semeni Raila State House.
Haya. Haya, Mheshimiwa General Cheruiyot afunge na mama women rep kuja. Kuja useme.
Azimio! Azimio!
General.
Bas, Baba na Martha, mjue wananchi, ukiona sasa tuko karibu watatu watu hapa hapa, Dr. Sally Kosgei, meona Dr.
Hello.
Kimaiyo na mimi sasa mwanajeshi, tumeona ya kwamba njia ya kwenda ni upande ya Azimio ikiongozwa na baba na mama.
Asante tena.
So tarehe 9 tunaenda kupiga kura kwa nani?
Asante. Kwa baba.
Kwa baba. Nasikia?
Asante general.
Hii ni kipawa kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ni pea ambaye hakuna mtu mwingine tangu uhuru ambaye tumekuwa na baba na mama.
Haya. Asante general. Asante. Asante.
Asanteni, asanteni.
Haya, mama funga. Mama dakika moja, dakika
Haya, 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 wana Uasin Gishu mko?
moja mama.
Mko? Mama County ya? Your Excellency the President of the Republic of Kenya and her deputy, welcome home, welcome to Uasin Gishu. Leo tunaona Junet Mohamed ana kwa ana. Mshaimuona? Umeona kijana tosha? Bwana, ilikuwa ni kazi kumleta hapa kuja kusalimia watu ya Uasin Gishu. Si mmefurahi? Na kama mmefurahi tunasema Baba the fifth.
Asante mama. Asante mama. Asante. The fifth.
Baba the fifth. Agwambo the fifth.
Mama Mheshimiwa Lena Chebii Kilimo.
Kwa majina naitwa Dorcas Chebet Kemboi na mimi ndio nawania tikiti ya Women Rep Uasin Gishu County. Mwamuke mnipigie kura kura.
Asante. Maliza.
Asante sana wana Eldoret, wana Uasin Gishu, hamjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Alina Jebi Kilimo kutoka Bonde la Ufa. Na kule Bonde la Ufa we are voting blue. Why are we voting blue? Because we are voting life. Maafa yamezidi kule kwetu, ndio tunaamua to vote blue because blue stands for life.
Asante. Asante. Haya, Eldoret oye! Nachukua nafasi hii kuwashukuru, kusema asanteni kwa kujitokeza kwa wengi, na tarehe 9 mpigie baba kura na mulinde hiyo kura na mbaki salama. Asanteni sana, Mungu awabariki.